Mimi Ali Abdalla Ali naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu za mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nakuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwagiza mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA kuhakikisha anaanza kazi mara moja kufanya uchunguzi wa ripoti ya CAG kwa wale wote waliobainika kuiba fedha za umma na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Dr. Mwinyi alitoa kauli hiyo mara baada ya kumwapisha mkurugenzi huyo. Amesema anamkabidhi ripoti hiyo kuhakikisha anaifanyia kazi vya kutosha, ambalo ni jukumu lake la kwanza, na angependa kuona katika maeneo yote yaliyoonyeshwa kuwa yana kasoro basi uchunguzi wa kina unafanyika na hatua stahiki zinachukuliwa.
Nataka nikukabidhi ripoti iliyotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, uingie ndani ukaifanyie kazi ya kutosha. Hili liwe ndio jukumu lako la kwanza. Ningependa nione katika maeneo yote yaliyoonyeshwa na kasoro, basi uchunguzi wa kutosha unafanyika na hatua stahiki zinachukuliwa.
Aidha, Dr. Mwinyi anasema ni wakati kwa ZAECA kutimiza wajibu wake huo, kwani sio vizuri kila mwaka wanapeleka ripoti ya CAG halafu hakuna taarifa za utendaji wa ZAECA juu ya yale yote yalionekana ni kasoro, ambapo ripoti hiyo ilisema wazi kuna baadhi ya maeneo ikiwemo ZRB watu wamekuwa wakipokea fedha za kodi zinazolipwa na walipa kodi na wanapewa risiti za bodi hiyo, lakini fedha haziingii katika akaunti ya ZRB, na anataka uchunguzi wa kina kuona kila alihusika na hilo atambulike na hatua stahiki zichukuliwe dhidi yake.
Mwaka hadi mwaka tunapokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, halafu kusiwe na taarifa za utendaji wa ZAECA juu ya yale yaliyoonekana kwamba ni kasoro dhidi ya wale wote waliotenda yale ambayo yamesemwa. Hatusemi kwamba yote yanayosemwa yanakuwa hayana majibu. Tunachosema ni kwamba ni jukumu la ZAECA kutafuta hayo majibu na kuondoa hoja zile kupitia kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu, lakini kwa wale wanaothibitika kwamba wamefanya wizi au wamefanya uhujumu wa uchumi, basi ni lazima tuone kwamba wanapelekwa katika mkondo wa sheria. Tulisikia katika ripoti ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akisema wazi kuna baadhi ya maeneo, na hapa nitolee mifano ZRB, watu wamekuwa wakipokea fedha za kodi zinazolipwa na walipa kodi, wanapewa risiti za ZRB, lakini fedha haiingii katika akaunti ya ZRB. Nataka uchunguzi wa kina, kila aliyohusika katika hili tumtambue na hatua stahiki zichukuliwe.
Kwa hatua nyingine, Rais Mwinyi alimwahidi mkurugenzi huyo kumpa majina ya watu ambao walimtumia SMS kwamba wao walilipa ZRB na risiti wanazo na sasa wanadaiwa tena kwa kuwa fedha hazikufika katika bodi hiyo, kwani mchezo huo ni wa siku nyingi na lazima utafutiwe ufumbuzi ili usiendelee, pamoja na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ambapo kuna fedha taslimu zilipelekwa kwenye kampuni ambayo hazipo na hazina usajili, sambamba na Wizara ya Afya, ambapo Rais alimwagiza mkurugenzi huyo kuwa lazima fedha hizo zipatikane na wahusika wachukuliwe hatua stahiki na kutoishia katika ripoti hiyo pekee, kwani zipo taarifa nyingi nje ya CAG za ubadhirifu wa wizi na mali za umma. Angependa kupata majibu stahiki.
Napotokea matatizo kama haya tunayoyasikia, halafu hatua zisichukuliwe, tunaondoa, kwa kukosa neno la Kiswahili sahihi, naita deterrence, kwamba mtu anaona atafanya anachofanya mwaka huu na mwakani na mwaka ujao, hakuna kinachofanyika. Hatutoweza kuzuia watu kuendelea kuiba, kuendelea kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini lazima tufike sehemu mtu atambue kwamba ukichukua mali ya umma basi kuna hatua zitachukuliwa dhidi yako. Hayo ndo ninayotaka kuyaona.
Naye mkurugenzi wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA Ali Abdalla Ali aliahidi kwamba yale yote yaliyoagizwa ni wakati wake sasa kwenda kuyafanyia kazi kwa nguvu zote na kuchukua hatua kama anavyotaka kiongozi wa nchi na kuona hatua zinachukuliwa, lakini kwa kuzingatia haki na misingi ya uadilifu, na hicho ndicho ambacho atakachokiangalia kwa kuanzia na ripoti ya CAG na maeneo mengine yote ambayo yanaonyesha kwamba kuna ubadhirifu. Lengo ni kuona fedha za umma, matumizi ya fedha zinatumika vizuri kwa maslahi ya watu wote, pamoja na kumshukuru Rais Mwinyi kwa kumteua na kumwamini kwenda kumsaidia, kwani wananchi wa Zanzibar wanataka kuona masuala ya wizi na uhujumu uchumi yanafanyiwa kazi na hatua zichukuliwe.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuniteua mimi, lakini pia kwa kuniamini kuweza kumsaidia na kuwasaidia wananchi wa Zanzibar kuhakikisha kwamba shughuli za nzima za masuala ya ubadhirifu na hujumu uchumi zinaweza kufanywa kazi na hatua zinachukuliwa. Ni wakati wangu sasa kwenda kuyashughulikia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na zaidi kuchukua hatua. Mheshimiwa Rais anataka hatua zichukuliwe, lakini kwa kuzingatia misingi ya haki, haki na uadilifu. Kwa hicho ndio ambacho kikubwa tunataka kukiangalia, hasa kwa kuanzia na ripoti ya CAG kama mwenyewe Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha ya umma, matumizi ya umma, mali za umma zinatimizwa vizuri, zinatumika vizuri kwa maslahi ya wananchi wote.
Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.